Wa kana Allahu bima bikulli shay'in alima, ay min umuri ibadihi, na Mwenyezi Mungu amekuwa yeye anajua kabisa mambo ya waja wake, wa ghairiha, na sio hayo, ma min dhalika, na miongoni mwa elimu yake ilmuhu bi ahliyati almu'minina, elimu yake pale kuwatambua wale watu ambao ile sifa ya waumini walioko pale Maka, wa ahqiyatihim, na haki yao wanaokuwa nayo, bikalimati taqwa, kwa neno la uchaji, neno la uchamungu. Anawafahamu Mwenyezi Mungu vizuri kabisa kabisa. Nani katika sisi neno hili amepambika nalo sawa sawa, na nani katika sisi ambaye anadanganya danganya, babaisha babaisha? Amewatambua masahaba na sisi hatutambua vile vile kiwango chetu kuhusu tamko hilo la la ilaha illa Allah. Wal maana al-ayati, na maana ya aya, ma zala siyaqu al-karim, haujaacha kuelezea uslubu huu wa Mwenyezi Mungu ulio mtukufu fi alhadithi, katika kuzungumzia an sulhi al-Hudaybiyah, kutokana na mapatano ya Makureshi na waumini kiujumla pale Hudaybiyah. Faqala ta'ala fil mushrikina, akasema Mwenyezi Mungu kuhusu washirikina, dhamman, hali ya kuwasema vibaya, lahum, hao Makureshi, aiban alaihim, kuwatia dosari. Ile kuambiwa mtu kwamba huyu hakubali hata mawaidha, huyu ni dosari kubwa sana hiyo. Jitu hili ni katili, halikubali katika mtaa wake kufika hata mawaidha, ni dosari kubwa. Kila atakayekusikia nani fulani anakataa, huyo si wa kukaa naye, hakadha. Basi Mwenyezi Mungu amewasema vibaya kabisa, an sani'ihim, kutokana na kitendo chao hicho, humul ladhina kafaru, alladhina kafaru billahi wa rasulihi, ambao wamemkataa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ni kitendo kibaya sana hicho. Kusifikana mtu sifa hiyo ni aibu, hususan pale ambapo atapewa jina la Kiislamu kwamba yeye katamka shahada mbili, halafu itokee pahala katika msikiti wake kwamba hakuzungumzwi haki katika msikiti wake, hapana ruhusa ya kuzungumzwa sunna za mtume pale. Ni aibu kubwa sana, ni aibu kubwa kuonekanika Muislamu yuko sawa sawa anasherehekea birthday, bal anasherehekea katika sikukuu za Pasaka, sikukuu za Krismasi, bal anatengeneza keki maalum, halafu anaita Pasaka keki, anaweka na juu yake msalaba. Ni aibu kubwa, aibu tena kashfa kubwa sana kutokea hayo kwa aitwaye Muislamu. Tayeb. Mambo haya kwa Waislamu hayako kabisa kabisa, waonekanike wafanye wale ambao sio Waislamu, makafiri. Anaonekanika kabisa kabisa Muislamu kichwa wazi mwanamke, anaonekanika Muislamu kabisa kabisa anashusha suruali yake mpaka kwenye makalio. Hayo mambo kwa hakika katika Uislamu hayako, yako kwa wale makafiri tu. Wanastaajabu, wanashangaa kabisa kabisa. Ndiyo maana baadhi yao wanasema kwamba mimi wakati niko mwana muziki napiga piga muziki na pesa ninazo kabisa kabisa, wanawake ndio usiseme, kila mwanamke ninaitaka mimi anijia, kila mwanamke ambaye ninamhitaji basi ndo ninaipata mimi. Lakini nilipokuwa sasa nataka kuingia katika Uislamu, sikutazama hali za Uislamu, nilisoma Uislamu kwanza, nikaugundua kwamba kumbe Uislamu uko tofauti na hali walizonazo Waislamu wengi sana. Mwingine anasema zurtu bilada almuslimina, nimetembelea katika miji ya Uislamu, fawajadtuhum, nikakuta Uislamu wao bighairi islam, wala ishi maisha yao pasina kuwa na mafunzo ya Kiislamu. Wazurtu bilada alkufri, na nikatembelea katika miji ya kikafiri, fawajadtuhum, nikawakuta biislamin, wako na mafunzo ya Kiislamu, bighairi muslimi, bighairi annahum muslimin, pamoja na kwamba wao si Waislamu. Basi ni aibu kubwa kabisa kabisa kukutikana Muislamu yuko katika sawa sawa na makafiri kivitendo na kimaneno pia vile vile. Basi hii ni aibu kubwa mno. Wanatukana kabisa, wanasema vibaya Makureshi.
Na kutiwa aibu kwa sababu ya kutokumwamini Mwenyezi Mungu. Wamezizuia nyoyo zao wasimkubali na wasimkubali mtume. Wasaddakum, na wakawazuia nyinyi anil masjidil harami an tadkhuluhu, wakazuia msikiti wa mtume kuto kuingia msikiti huo. Wa antum, na ilhali ya kuwa nyinyi muhrimuna, mshahirimia, mshazimia kwenda kufanya ibada maalum. Walhadi maakufan, na wanyama tayari washatengwa special kwa ajili ya kuchinja kwenye ibada hiyo. Sadukum, wamewazuia nyinyi. Walhalu, na ilhali ya kuwa annahu walhadiyu, na ilhali ya kuwa wanyama tayari mahbusun, wamekusha fungwa pahala. Nini kinachongojewa? Yuntadharu bihi, kinachosubiriwa kwa wanyama hao, dukhula Makkata, kuingia pale Maka, liyunhara, kwa ajili ya kuchinjwa, kumwaga damu pale. Wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema walaula rijalun mu'minuna wa nisa'u mu'minatu, na lau kama si wanaume waumini na wanawake ambao waumini, ka Salama ibn Hashim, kama vile Salama ibn Hashim, huyu alikuwa ni Muislamu na kaficha imani yake. Wa Abbas ibn Abi Rabia, na Abbas ibn Abi Rabia huyu naye pia alikuwa kaficha imani yake. Wa Abi Jandal ibn Suhail, na Abi Jandal, hawa walikuwa wameficha imani zao. Bimakkata, pale Makka, lam taalamuhum, nyinyi hawa hamwatambui kabisa. Liannahum kanu yukhfuna islamahum, kwa sababu wao walikuwa wanaficha imani zao ghaliban, aglabu walikuwa wanaficha imani zao. Ukifika muda wa ibada wanajipenyeza kwenye vichochoro, wanamwabudia Mwenyezi Mungu. Kama amejipangia mida saa tatu ile kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi pale kwa hakika anajificha sijulikane kabisa kabisa. Akiingia mitaani huko anajulikana, huyu ni mwenzetu, kumbe sivyo alivyo. Lahu dino, ana dini yake ya kumwabudia Mwenyezi Mungu, walahum dinu, na makoreshi wana dini yao ya kuabudia Lata wal Uzza. Lam ta'lamuhum, hao kwa hakika nyinyi hamwatambui. Liannahum kanu yukhfuna islamahum ghaliban, kwa sababu walikuwa wanaficha Uislamu wao kabisa kabisa, kawaida wasijulikane pale Maka. Uislamu kwa hakika watu wanatoka hivyo, watu walikuwa kabisa kabisa, ile mwanzo wa kusilimu mtu hataki ajulikane, anajiogopea maisha yake, lakini kwa kile ambacho kikipata kabisa kabisa anakifanyia kazi. Lakini sisi tumekuwa wengi, lakini wengi wetu imekuwa ni kama povu la bahari tu, halina maana. Wengi kabisa kabisa Waislamu asma, Waislamu majina, kutekeleza sheria ya Mwenyezi Mungu wamekuwa ni wazito kabisa kabisa, ni wagumu. Uislamu unatoka hivyo, watu walianza hivyo karahatan, hali ya kuchukia Mwenyezi Mungu, antatauhum athnaa qitalikum almushrikina, amezuia Mwenyezi Mungu pale musije mka wakanyaga wakati ambapo mnapigana na Makureshi, makafiri wa Maka pale, mkachanganya na hawa waumini, fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilmi, mkaja mkapata makosa kwa sababu hayo, kwa sababu ya kutokujua. Katika kipande hichi tafdilun, ndani yake kwenye kipande cha aya hii mna kufadhilishwa lisahabati, kufadhilishwa masahaba, wa ikhbari an kamalihim, na Mwenyezi Mungu kusimulia ukamilifu wao masahaba, fil khuluqi wad-dini, katika tabia na kidini, abarru quluban, Ukitaka bana katika viumbe waliokuwa nyoyo zao ziko njema zaidi katika kumtumikia Mwenyezi Mungu ni masahaba. Hutopata mfano wao ila antakuma saa. Hata kama mmoja wenu atatoa mithla jabal Uhud dhahaba, atoe mijimali iwe mfano wa mlima Uhud, au tafuta mlima wowote kwa ukubwa unaoshinda mlima Uhud, atoe mijinoti, basi ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, wallahi fadhila zake hazitofikia mijinoti hiyo hata kijibaba cha sahaba ambacho katoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hata nusu hawezi mtu kufikia kiwango chao kabisa. Sahaba yuko tayari kufa bana kwa ajili ya dini. Wewe kile kitendo cha kwamba Mwenyezi Mungu jaala laka afiyan salama, amekufanyia Mwenyezi Mungu afya njema salama kabisa, muda wa kutoa kwenda kukaa kitako darasani unashindwa mja, halafu eti yatmau ahadukum an yudkhila jannata naim, atumai tu mmoja wenu aingizwe katika pepo ilikuwa na neema kama vile masahaba. Afanaj'alu almuslimina kalmujrimina, hivi tuwafanye sawa sawa waislamu wa kweli kama vile abu? Hapana kabisa. Saa ma yahkumun, ni mabaya mno kama mtahukumia hivyo, haiwezekani kabisa kabisa kuwekwa sawa sawa waumini ambao wanahudhuria darasa na wasiokuwa hawahudhurii, hicho kitu hakiwezekani kabisa kuwekwa sawa. Tayib, basi hapa katika kipande hichi kuna kufadhilisha masahaba katika kidini na kitabia. Wa hadha, na tamko hili aliposema Mwenyezi Mungu antatauhum fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilmi, tamko ka qauli namlati, tamko hili kama lile tamko la mdudu mchungu fi Suleimana, wakati Suleiman katoka nyumbani anakwenda jangwani kwa ajili ya kuomba mvua, kamkutia namla mdudu uchungu, mulqatan, amelala chali, takulu hiya, anasema mdudu uchungu. Alisema mdudu uchungu wajunudahu, naam, fi Suleimana wa junudihi, katika kumzungumzia Suleiman na jeshi lake. Wapi yapo? Wakati Nabii Suleiman anakwenda kuomba mvua paala, kapita paala, kamkutia mdudu uchungu kabisa kabisa, anaongoza jeshi lake mdudu uchungu sisimizi. Akasemaje? Alisema la yahtimannakum Suleiman udkhulu masakinakum, haraka upasingieni kwenye majumba yenu. La yahtimannakum Suleimanu, asiyakawakanyaga Nabii Suleiman kwa miguu yake, kwa magwado yake, hali yakuwa hatambui. La yahtimannakum Suleimanu, asiyakakanyaga kwa magwado yake Nabii Suleiman, wajunuduhu, na jeshi lake linakuja kwa kasi. Wahum la yash'uruna, na wale hawao hawatambui kabisa, sisi ni wadogo kabisa, sisimizi hawatuone kabisa kabisa. Wanapita na jeshi lake, ingieni upesi. Mdudu uchungu anaambia wenziwe hivyo. Leo hii kabisa kabisa ndo Muislamu amekuwa mkubwa wa kwenda kumtilia kasumba mwenziwe, chokochoko mwenziwe, kumsema mwenziwe, kumbugudhu mwenziwe, anashindwa kabisa na udugu wa mdudu uchungu. Basi fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilmi, wal ma'arratu, na ma'arra na neno ma'arra al-aibu ni dosari, ni aibu, ile kitendo cha kuwaua nyinyi mkawaua wenzenu waumini pale Maka. Unadhani si aibu kitu gani hicho? Hata lau kama siri itakuja kuvuja baadaye, ijulikane kwamba wenyewe wamewaua wenza wao, ndo mtume gani huyu? Ndo tabia gani hizi? Ndo Uislamu kweli huu? Hasi maunevu? Basi hii itakuwa ni dosari kubwa sana. Wal muradu bihi huna, na makusudio hapa attabi'atu ni kufuatishia, Wama yalzamu min, ni ule mfuatishio, wama yalzamu min qatli almuslimi, ni aibu kubwa na mfuatishio ambaye atakuja baadaye, na yale yanayolazimiana nayo katika jambo la kumuua muumini ni aibu kubwa. Akiambiwa mtu sasa utoe fidia ya ngamia 100, ni makosa makubwa sana. Mina kafarati, katika kulipisha muislamu kafara kwa kosa ambalo hakujua, wadiyati, na fidia, laula adha, lau kama sikuogopewa hayo, la adhina lakum, angalitoa ruhusa Mwenyezi Mungu kwenu, fi dukhuli makkata, katika kuingia Maka, ghazina, hali ya kupambana vita, fatiina, hali ya kuifungua Maka hiyo. Liyudkhila Allah, wa qawluhu ta'ala liyudkhila Allah fi rahmatihi man yasha'u, ay lam ya'dhan lakum, hakutoa ruhusa Mwenyezi Mungu kwenu masahaba, fil qitali, katika kuwaua makafiri makureshi, waradiya lakum bilsulhi, na akazifunga nyoyo zenu akazisafisha sasa zikubali kupatana, akapenyeza Mwenyezi Mungu rehema zake, mkubali kabisa kabisa mapatano. Waradhiya lakum, na akaridhia Mwenyezi Mungu bisulhi, kwa kukubaliana kati ya nyinyi na makafiri. Liyudkhila fi rahmatihi, ili amuingize Mwenyezi Mungu katika rehema zake kwenye Uislamu, fi man yashau, yule amtakaye, mpaka atakiwe na Mwenyezi Mungu kwanza. Si kwamba anaingia kwa mabavu, hapana, apende kwanza na Mwenyezi Mungu amiminie rehema kwamba huyu mja wangu nataka nimhurumie, sitaki kumwadhibu. Kila kitendo cha wewe kuingia katika Uislamu akakutoa Mwenyezi Mungu katika makorokoro yako akakuleta darasani, hii ni rehema kubwa mno kabisa. Sio kila mtu anapata bakti hiyo. Man yuridillahu, Mtume anasema yule ambaye Mwenyezi Mungu atamtakia yeye kheri, man yuridillahu bihi khaira, atakayemtakia Mwenyezi Mungu kheri katika viumbe wake, yufaqihu fi dini, anampa mawazo na fikra za kuelekea katika mambo ya dini, kuyapenda na kuyathamini. Yatakiwa kabisa kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu bi an hadaka, kwa kule kukupa fikra na mawazo na mwelekeo wa kheri. Laulahu lamahtadaita, lau kama si yeye usingeliokoka, lakini Mwenyezi Mungu kakupa rehema hiyo. Tayib, nalathum falmu'minuna nalathum rahmatullahi, basi waumini iliyofika wao rehema Mwenyezi Mungu, idh lam yu'dhu bidukhuli makkata, wakati ambapo hawakuudhiwa. Lam yu'dhu, hawakuudhiwa, bidukhuli makkata, kwa kule kuingia masahaba ambao wanatoka Madina na mtume kuingia pale Maka, wale waliopo Mwenyezi Mungu kapiga block wasije wakadhuriwa na hata mmoja katika masahaba waliotoka Maka, waliotoka Madina kuja kuwadhuru wenza wao. Bidukhuli Makka fatihina, hali ya kuifungua Maka hiyo. Walmushrikuna, na washirikina wakati ule Makureshi, qad yakunu taakhuri alfathi, huenda ikawa kule kuchelewa kufunguliwa Maka. Inna Allah tabaraka wa taala lahu umuru lhikam, Mwenyezi Mungu kwa hakika anayo mambo ya hikma. Unaweza kuenda kuomba kazi pahala ukapeleka certificate, kila kitu, kitambulisho unacho, udhamini unao pale, ushakubalika, lakini majibu yakachelewa kuja. Ila kuchelewa kwake ni kheri kwako, hujui. Wa asa an takrahu shay'a, huenda mkalikuchukia jambo baadhi ya wakati. Wayajalu Allahu fihi khairan kathira, na akaweka Mwenyezi Mungu mle ndani kheri nyingi. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda baadhi ya wakati ukalipenda jambo, pengine umemuona mwanamke huyu bwana, nikimkosa mimi hapa nitakuwasili kwa muda siku tatu, au pengine sijui kama sitaenda kujinyonga mimi kwa alivyoniumiza namna hii. Hakadha ala Kila ninapomwangalia kwa hakika, ila kumuona tu basi niko katika hata mpaka kwenye ibada ya sala, basi pahala pa tahiyatu yananijia alhamdu bana, hakadha. Basi iwapo nitamkosa huyu mimi sitojiua, lakini wa asa an tuhibbu shay'a, huenda mkalipenda jambo, wa huwa sharrun lakum, na kumbe bana ni baya kwenu. Na bana, baada ya siku mbili tatu mwanamke anakukamatia kisu kabisa, tena kakiweka shingoni na kwambia hapa nataka talaka yangu, na mchumba wangu pembeni huko, nimelazimishwa tu mimi kuhusiana na wazazi wangu, sikuona kuwatia dosari kwa vile ni harusi kipindi cha mwanzo kile. Kwa hiyo kwa sasa hivi na mchumba wangu zamani, nataka talaka yangu, hakadha. Basi kad yakunu taakhuri alfathi, huenda ikawa ile kuchelewa kufunguliwa Maka sababan, ni sababu mojawapo fi islami man shaa Allahu taala, katika kusilimu yule ambaye Mwenyezi Mungu amemtakia lahu alislam, akamtakia kwamba aingie katika Uislamu. La siyama hasa hasa indama raau, wakati walipoona makureshi wale rahmatal islami, huruma sasa, rehma ya Uislamu, neema ya Uislamu tatajalla, inaanza kujitokeza sasa fi tarki alqitali, katika kuacha mapigano, hasa hasa alipoona sasa mapigano yameachwa kabisa kabisa. Hapa ndo kila mmoja sasa akaona ngoja na mimi hapa, mbona ninaanza kuvutika, kumbe huyu nimesikia mkorofi, mbona ninavutika kwa tabia zake, kwa maneno yake. Hakadha alislamu, hivi ndivyo Uislamu, sio mabavu wala ubabe, hakuna katika kulazimishwa katika mambo ya kheri kwa yule ambaye kafiri. Ama Muislamu kwa hakika ambaye tayari ashaingia hapo, atalazimika yeye kama pahala pa kutoa zaka atoe zaka, atalazimika yeye kama pahala pa kuswali aswali, atalazimika yeye kwa kuwa tayari ashaingia, atalazimika baada ya kutolewa saum afunge pia vile vile. Kusoma, likitolewa tangazo la kusoma, anatakiwa basi aingie kwenye bahari ya kusoma vile vile. Tunatafsiri kabisa kabisa makosa makubwa kabisa kwamba la ikraha fi dini, hakuna kutezana nguvu katika mambo ya dini. Hii ni kwa upande wa wale ambao hawajasilimu bado, halazimishi kwamba lazima ingieni katika Uislamu. Mtu anaingia katika Uislamu kwa khiari zake.